Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha KANU Gideon Moi amedokeza kwamba chama cha KANU hakijajiunga na muungano wa CORD ila wanashirikiana nao kuhakikisha kuwa tume ya uchaguzi nchini IEBC imefanyiwa mabadiliko. Moi ambaye ni seneta wa Baringo aliwahimiza Wakenya kutoingizwa katika minyororo ya upigaji kura ambayo inaegemea kabila au jamii fulani, kwani hilo litawagawanyisha taifa la Kenya. Gideon alikuwa akizungumza kwenye hafla ya kufungua tawi la 22 la benki ya Transnational mjini Marigat, mji ambao unatambulika kwa kiwango cha juu cha uchumi katika kaunti ya Baringo. Mwenyekiti wa benki hiyo Henry Kiplagat alidokeza kuwa benki hiyo iko na mradi wa upanuzi zaidi, huku akiwahimiza wafanyabiashara na wakulima kujiunga na benki ya Transnational ili kunufaika na huduma na bidhaa walizonazo. Katibu katika Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Richard Lesyampe alipongeza benki hiyo kwa kushirikiana na wakulima nchini katika kukuza kilimo na uchumi.
Nasimama kivyake. Ile kitu tu tulikasirika kama KANU ndio wizi ile ya Kericho, na tukavurugana kwa sababu ya, wache nieleze nyinyi kitu kimoja. Ile vita ambayo ilitoka 2007 na 2008 ndio hiyo hatutaki na hatutaki.
The bank is carrying out an expansion and growth program which is contained in the strategic plan of the bank. Kwa hivyo mabibi na mabwana, ningependa kuwaelezeni ya kwamba mwaka huu benki yetu ya Transnational ina sherehekea mwaka wa 31 tangu benki hii ianze biashara.
What is very, very important here is really to congratulate Marigat Farmers Cooperative Society for their commitment, for their sacrifice, really to ensure that they procure these equipment. I would like also from the onset to congratulate Transnational Bank. I want to say, Transnational Bank, you are a great partner to this nation.